Vipofu watano walikuwa wakibishana kuhusu tembo ni mnyama wa aina gani. Siku moja, tembo alifika kijijini mwao. Kila kipofu alipewa nafasi ya kumgusa tembo. Mmoja alishika mkia, mwingine pembe, mwingine masikio, mwingine tumbo, na wa mwisho miguu. Baada ya hapo wakaanza kubishana. Wa kwanza alisema, tembo ni mwembamba kama kamba. Wa pili akasema, tembo ni mgumu kama jiwe. Wa tatu akadai, tembo ni mrefu kama nguzo. Wa nne akasema, tembo ni mnene kama pipa kubwa. Wa tano naye akasisitiza, tembo ni mrefu na imara kama nguzo. Mzee mmoja aliyekuwa akipita aliwasikiliza, kisha akawaambia, nyote mko sahihi, lakini kila mmoja wenu anazungumzia sehemu aliyogusa. Tembo ana mkia mwembamba, miguu mirefu, masikio mapana na tumbo kubwa. Funzo: kila mtu ana mtazamo wake, lakini tukisikilizana na kuunganisha mawazo, tunaweza kupata ukweli kamili.